Mkanda sio mwingine bali ni wa IBA ndio utakuwa unapiganiwa. Anapanda hapa sasa. Hilo begi itabidi alivue, maana anaweza kuwa ameweka mawe humu akaonekana mzito, kumbe hamna kitu. Kwenye stage kwa mara nyingine tena, huyu hapa ninamuita sio mwingine bali ni Hassan Champez Mwakinyo.
Ubingwa mabara ni Eiza Hassan Mwakinyo au Julius Indongo ndiye ambaye ataondoka na mkanda huo na kuwa bingwa mpya wa mabara kwenye huu mkanda ambao kwa mara ya kwanza unakwenda kuchezewa nchini Tanzania.
Mzani uko vizuri kabisa, anacheki uzito akiangalia pale. Katibu Julius Indongo na ngapi Indonga?
Julius Indongo akapata kilo 69.85.
69.85. Haya, anakuja sasa mwanetu mwenyewe kutoka TA Tanzania, anaambiwa na wewe Saula, usije kuwa umebeba mabomu humo kwa mzito zaidi. Mbea hamna kitu hapa, tiz tiz. Mbea njoo upime uzito hapa freshi. Anakuja cheki uzito. Ehe. Ana ngapi?
Hassan Mwakinyo kapata kilo 71.25.
71.25. Kwa mantiki hiyo, katibu, main bout ipo au haipo?
Pambano lipo.
Oyo, pambano lipo. Jamani wa Tanzania, mnaona eh? Watu wanaanguka wino hapo kwamba uzito uko sawa sawa. Sasa uzito wa mwili na uzito wa ngumi vitu viwili. Tutajua kesho nani ni nani. Mkanda uko hadharani. Mwakinyo katoa signature yake ile ya hela kabisa, ile ya kutolea hela benki ile. Hatari. Na huku ndugu yangu, na mimi ngoja nishuhudie hapa. Mimi kwetu Tukuyu, mimi Mbeya. Haya. Kilichokuwa kinaendelea hapa wakisaini ni nini? Katibu, wamesaini nini hapa? Kwa sababu najua tayari mikataba imeshasainiwa. Hii signature ya nini tena katibu?
Saini hii ni kutokana na fight hii ya kina Hassan Mwakinyo na Julius Indongo ni fight ya mkanda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa kawaida yani yule bondia makubaliano waliosaini kwenye mkataba kupima kwa ajili ya uzito anaochezea manake upo sawa. Kwa hiyo kisheria, kanuni ya huu mkanda unatakiwa bondia mmoja asaini kwa niaba ya mwenzie na mwingine anasaini kwa niaba ya mwenzie.
Sawa. Mkanda ndio huu hapo, International IBA Boxing Association, ambao utakuwa unapiganiwa siku ya kesho. Makofi mengi sana kwa promoters wetu. Huu mzani utoke tu. Tunaangalia hapo sasa, Fadhili ushike mkanda katikati hivi ili uonekane ndio mkanda unaopiganiwa. Mwakinyo anamwangalia, Indonga naye anamwangalia. Hapa ni serious juu ya serious. Wote kama maji ya kunde hivi, lakini ngumi zinafyatuka kama moto. Anaambia mwanangu tupeane tu mikono, kesho tunaonana. Kabla mjaondoka, kabla hajanyanyua mikono juu. Mwakinyo, kesho ni siku ambayo unapigana na Indonga. La tugeukie huku kidogo ili watu waweze kupata picha nzuri. Unasemaje, maandalizi yako yako vipi kwa siku ya kesho na kipi unawaahidi wa Tanzania?
Bwana, awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru Azam TV kwa kunipa this opportunity. Nashukuru sana washabiki zangu kwa kujitokeza kwa wingi.
Last time it was not a very good experience for you in Dar es Salaam, as you can remember. I don't want to go back to that. What do you say to Mwakinyo tomorrow?
He must just remain humble and focused, and I wish him the best.
So, okay, now, just one more thing before you take the picture. I still want to hear from you. What round are you going to beat him up?
No, that's unpredictable. The game will tell by itself.
Sawa, akasema kesho Mwakinyo utakiona. Amerudi tena kwa ajili yako, atakupiga kama mtoto mdogo. Haya, tugeukie huku tuweze kuona mkanda wetu. Jamani, makofi mengi sana, pambano kesho lipo kama kawaida. Mwakinyo Indonga ndani ya Ubungo Plaza.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.